Unawaambia nini wadada wenzako ambao wana miili minene, kwa sababu wewe mwili ulionao ndo vitu fulani hivi?
Wajikubali, wajipende, wajijali. Unajua eh? Kila kitu ni wewe kwanza kujijali na kujipenda mwenyewe. So kama unaona mwili wako haukufurahishi, go to the gym, eat healthy, lala, pumzika.
Okay.
Usipojipenda wewe, nani atakupenda?
Okay.
Yeah.
Nini wewe unafanya nini ku maintain? Unajua yani hamna namna hapa nikikuangalia kilo 70 haufiki.
Sifiki.
Unafanya nini ku maintain mwili?
Najitahidi kula tu healthy. I'm not eating very healthy, lakini I'm really trying to cope up ili niwe in a very good shape.
Unakula nini?
Chakula cha kawaida.
Chakula gani?
Chochote lakini cha kawaida.
Waambie na wenzako wale waanze kupungua hivyo.
Yeah. Mboga mboga, nyama kwa wingi, proteins kwa wingi na kufanya mazoezi hapa na pale.
Okay.
Yes.
Na unafanya mazoezi sana eh?
Yeah, nafanya mazoezi.
Okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho ukikosa unasema mimi bora nibaki nyumbani nisitoke?
Kama sina hela kwenye pochi siwezi kutoka. Au kama sina hela kwenye siwezi kutoka.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa na kama kiasi gani hivi unasema hapa sasa ninatoka naenda kubaluza ninavyotaka.
Mi si mtu wa kutoka, lakini at least niwe na 200,000 either kwenye au bank, unajua eh?
200,000.
Ili uweze kufanya miamala hapa na pale unavyotaka kula, kunywa. Unajua nini eh?
Yeah.
Independent woman eh? Lazima uwe na pesa yako ya kujispoil pia.
Yeah, okay. Yeah. Kwa hiyo wewe unaweza kuniambia kwamba kwa siku 200,000 inakutosha.
No, umesema kama nikitaka kutoka out jamani. Mi sitoki out kila siku.
Okay.
Yeah, but if I want to go somewhere, maybe have a drink, food, I must have some cash.
Can you give me 360? Give me 360 please. Give me 360. Wow. What a 360. Njoo tumalizie.